Juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako Yesu, hekima yako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Mwimbaji na hekima, hekima yako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Wewe ni Mungu,
Kweli wewe,
kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Sifa zako zi kinywani mwangu, kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako, nikuinue Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe, na kutukuza na kuinua ewe Bwana. Sifa zako zi kinywani mwangu, kwa jinsi ulivyo wewe, kwa kusanyiko la watu wako, nikuinue Mungu wangu, nionyeshe heshima zako malangoni mwako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Kweli wewe
ni Mungu, kweli wewe
wastahili, umeketi
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Baba Lord, we thank you, Jesus.
Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili.
Lord, we worship you, we love you, Lord.
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. We bless you, Lord.
Lord, we worship you,
Hakika wewe ni Mungu
Ni wewe mfalme wa ajabu,
umejawa utukufu na heshima, Yesu.
Uketie kwenye kiti cha enzi.
Tunakuabudu Mungu wetu.
We worship you, Lord Jesus. We love you, Lord. You are the Lord of our praise and thanksgiving, Lord Jesus.
Kusanyiko ya watu wako Yesu, tunakuabudu.
We bless your holy name, Lord. You are holy, Lord.
Apokee sifa, apokee tu kuabudu kwetu, apokee maombi yetu. Haleluya. Pokea sifa Yesu, maana unastahili. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Bwana, pokea sifa, pokea sifa,
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.
Jina lako,
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Oh, pokea sifa,
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.
Jina lako,
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Uliumba vyote viishivyo.
Bwana, pokea sifa.
Oh, dunia, jua na mwezi.
Bwana, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.
Sifa zetu.
Jina lako litukuzwe.
Oh, Yesu.
Bwana, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.
Oh, jina lako.
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.
Oh, jina lako.
Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa.
Father, we love you, Lord. Take all the
Bwana, pokea sifa.
Receive our thanksgiving, Lord.
Jina lako litukuzwe.
Oh, yes, oh, yes.
Bwana, pokea sifa. Pokea sifa.
Sifa.
Oh,
Jina lako litukuzwe.
haleluya.
Bwana, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa zetu Mfalme.
Majina mazuri yote ni yako Yesu.
Pokea sifa za mioyo yetu Baba.
Majina ya kupendeza yote ni yako Yesu. Pokea utukufu na heshima.
Asante Simba wa Yuda Baba. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Nataka tu katika hiyo hali umshangilie Bwana kwa sauti moja kuu ya ajabu. Wakati ambapo kitu huwa kinakustua unapiga nduru. Nataka upige nduru zaidi ya ile. Ni kama umeona moto, manake yeye ni moto ulao. Sasa imagine ya kwamba yuko hapa na umeona ule moto na unakuja kukumeza. Nataka upige ile kelele ya kumshangilia Mwokozi. 1, 2, 3, shangilia Yesu! Hallelujah! Thank you Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Nataka kuwasikia wababa peke yao, wamama tunyamaze. Nataka kusikia sauti za wanaume. Nataka mbingu itambue kuna wanaume mahali hapa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nataka Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi aseme, hiyo ni sauti ya admin wa True Light. Hiyo ni sauti ya JJ. Amen. Malaika wakutambue mbinguni leo, jina lako litajwe kwa sababu ya sifa. Wanawake tunyamaze. Nataka wanaume wamsifu Mungu. 1, 2, 3. Wanaume oye! Oh, very good. Hallelujah. Amen. Hey. Kumbe wanaweza. Sasa ni tani ya wanawake. Na hatutakubali kushindwa. Si ndio? Haya. 1, 2, 3, go! Thank you Jesus. Sisi wote tumshangilie Yesu. Hallelujah. Asante Yesu. Haya, makofi yako, ni wakati wa sifa. Tunataka kumwambia Mungu ya kwamba ni mwema. Amen. Haya, tuanze kwenda na beat. Yesu, wewe ni mwema katika hali zote, katika mazingira yote. Wewe ni mwema Yesu. Uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema Baba, uko mwema Baba.
Uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema Baba, uko mwema Baba.
Uko mwema, uko mwema Yahweh, uko mwema Yesu, uko mwema Baba.
Uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema Baba,
Mwema,
Uko mwema Baba.
Uko mwema, uko mwema Daddy, uko mwema Baba, uko mwema Baba.
Uko mwema, uko mwema Baba,
Uko mwema,
Uko mwema Baba, uko mwema Baba.
Uko mwema, wewe hulinganishwi wala hufananishwi. Uko mwema Baba.
Uko mwema,
Uko mwema,
Uko mwema Baba, uko mwema Baba, uko mwema Baba.
Uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema Baba, uko mwema Baba.
Uko mwema, uko mwema Baba, uko mwema Baba,
Uko mwema, mwema Yesu.
Uko mwema Baba.
Mcheze Yesu ni mwema.
Given me.
Everything that I have, He has given me.
He has given me. He has given me.
Everything that I own on this earth, Yeah.
He has given me. He has given me.
Oh, the children that I have, Yeah.
He has given me. He has given me.
Oh, the money that I have, He has given me.
He has given me. He has given me.
Oh, everything that I have, He has given me.
He has given me.
It is not me.
He has given me.
Everything that I enjoy on this earth,
He has given me. He has given me.
Oh, the life that I live, Jesus.
He has given me. He has given
Oh, the head that I have, He has given me.
He has given me. He has given me.
Hallelujah. The Lord has given me everything.
Hallelujah. Glory to Jesus.
He gives everything.
Twende.
Clap to Jesus. Yesu anaweza yote. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna mwingine anayetenda unayoyatenda kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Unavyoponya na kuinua, hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hallelujah, hallelujah. Just praise the Lord, praise the Lord.
Father, we thank you.
Praise the Lord. Hallelujah.
Glory to
We thank God, we thank God. Amen, amen. Nachukua hii nafasi kuweza kuwakaribisha katika ibada ya matoleo siku ya leo. Nawakaribisha katika ibada ya matoleo. Ningependa ukaweze kuandaa matoleo yako, fungu la kumi, matoleo ya shukurani na mengine hayo yoyote. Karibu sana katika ibada ya matoleo na utabarikiwa sana. Haleluya, haleluya. Kama umeweza kuandaa matoleo yako, wale ambao wanatumia simu, kuna till number hapa. Utatumia hiyo till number, itakuletea jina Vision Builders Ministries, Vision Builders Ministries. Amen. Kama umeweza kuandaa matoleo, ukihitaji bahasha, kuna ushers kule nyuma wanapeana bahasha, wataweza kukuserve. Utabarikiwa sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Father, we thank you. We worship your holy name. We are grateful for your love. We are grateful for your grace. We are grateful for your blessing, O God. That, Father, you have blessed us to give. We worship you today. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Let's give. Let's give. Tutoe tukiwa na furaha. Amen. Amen.
Hallelujah, amen. Sing hallelujah, sing hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Sing hallelujah.
Sing hallelujah.
Hallelujah,
Sing hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Sing hallelujah.
Sing hallelujah.
Hallelujah, amen.
Hallelujah, amen.
Hallelujah, amen. Sing hallelujah, sing.
You
Kusimama kwa miguu yetu tunapoingia katika kipindi cha neno. Simama tu kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah.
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 Jesus, you are the mighty God. Hallelujah.
The great I am.
Hallelujah.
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 You are the mighty God. Oh,
The great I am. Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie tu Mungu asante kwa ajili ya neno lako Baba, linapokuja likawe la manufaa, likawe la kubadilisha mawazo yangu na akili zangu. Nisirudi jinsi nilivyokuja mahali hapa, bali nirudi nikiwa na mabadiliko katika akili zangu. Asante kwa neno lako Bwana, asante kwa neno lako Bwana. Wewe uketie kwenye kiti cha enzi Baba, umetukuka juu sana. Umetupea neno ili kusafisha akili zetu, kutujenga katika msingi wako ulio imara, ambao hautatingizika na chochote. Tunakuabudu Mfalme. Hallelujah. Thank you Lord. Nachukua hii nafasi kumkaribisha Mr. Mathias anapochukulia mahali hapo, na tutabarikiwa sana. Tumpigie makofi.
Amen.
Tumpigie makofi. Hallelujah.
Hallelujah. Praise be the name of Jesus. We can have our seats.
Tunaweza keti.
It's a wonderful morning.
Ni asubuhi ya kipekee.
Actually, God never ceases to amaze me.
Mungu hajawahi koma kunishangaza.
The way he does his things
Vile yeye hufanya mambo yake
is a way that is beyond the understanding of man.
ni njia ambayo ni zaidi ya ufahamu wa mwanadamu.
And I want us to know this this morning.
Nataka tufahamu haya asubuhi hii.
That let us just put our trust in the Lord.
Wacha tuweke tu mtazamo wetu na imani yetu kwake Bwana.
Let us just believe what the Lord has said.
Wacha tuamini kile ambacho Bwana amesema.
Let us not have the mindset that questions the word of God.
Tusiwe na yale mawazo ambayo hutilia shaka mambo ya Mungu.
For the moment you start questioning what God has said,
Wakati utaanza tu kutilia shaka yale ambayo Mungu amesema,
I want to promise us one thing,
nataka nikuahidi jambo moja.
that you shall have gotten off the track.
Utakuwa umeondoka katika njia inayostahili.
And you shall miss to partake on the blessings of God.
Na hapo ndipo utakuwa umekosa kushiriki baraka za Bwana.
Now today,
Siku ya leo
we are going to learn.
tunaenda kujifunza.
And I've given my lesson at this topic.
Na mafunzo yangu nimeapa hiki kichwa,
You will possess it.
Utamiliki kile ambacho unataka.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, for you to possess it,
Ndiposa ukaweze kumiliki,
you must trust and believe what God has said about your life over this year.
Lazima uamini kile ambacho Mungu amesema kuhusu maisha yako mwaka huu.
Now, who can remind me the theme of this year?
Nani anaweza nikumbusha mada ama kauli mbiu ya mwaka huu?
Anybody?
Yeyote?
Hallelujah.
Ni mwaka wa mavuno tele tele.
Now, Unless you believe,
Na usipoamini,
then you will not partake of the harvest.
Usipoamini basi hautapata hayo mavuno.
Now, I want to begin by giving you this story.
Nataka kuanza kwa kuwapa hadithi hii.
There were three men who were seated somewhere in Busia.
Kuna wanaume watatu ambao walikuwa wamekaa mahali kule mjini Busia.
And as they were seated, they were conversing.
Walipokuwa wamekaa, Walikuwa wako katika mazungumzo.
And all of a sudden,
Na ghafla tu
it began to rain.
Ukaanza kunyesha.
Now, these three men
Hao wanaume watatu
had three different perceptions about this rain.
Walikuwa na mitazamo mitatu tofauti kuhusu hii mvua.
The first man
Yule mwanaume wa kwanza
saw a lot of mud.
Aliona kutakuwa na matope mengi sana.
And because he hated mud,
Na kwa sababu alichukia matope,
he ended up cursing.
Yeye alienda tu kulaumu na kulaani.
And because he cursed,
Kwa sababu alilaumu na kulaani,
he sat down and only saw negativity.
yeye alikaa na kuona tu mambo mabaya ambayo hii mvua italeta.
He never saw anything positive out of this mud or rain.
Hakuona chochote kizuri katika hii mvua.
Now the second man
Huu mtu wa pili,
saw floods in Bunyala.
yeye akaona mafuriko kule Budalangi,
And every time they were talking,
na kila wakati wangeongea,
he was pitying the people of Bunyala.
yeye alikuwa anaonea watu wa Budalangi huruma, na alikuwa anasema
And he was saying, floods are going to wash away these people.
mafuriko yanaenda kuwatoa hawa watu katika nyumba zao.
He was having pity on the people of Bunyala.
Yeye alikuwa anaonea watu wa Budalangi huruma.
And he went to the extent of starting to pray against the rain.
Na yeye naye tena akasonga hatua nyingine, akaanza kuomba mvua isikuwepo.
But there was this third person
Lakini kulikuwa na huyu jamaa watatu
who saw a blessing out of rain.
ambaye aliona baraka katika hii mvua.
When it rained,
Kulipokuwa kukinyesha,
he saw a plentiful harvest.
yeye aliona mavuno mengi.
He saw a lot of pasture for the livestock.
Yeye aliona nyasi nyingi kwa ajili ya mifugo wake,
And he saw a brighter future ahead of him in that year.
na akaona ya kwamba huo mwaka utakuwa mwaka mzuri katika maisha yake.
Now let us look at this.
Wacha tuangalie hii.
These three men were seated at the...
Hawa wanaume watatu anza kuona vitu ambavyo vinastahili.
You invite God into your situation.
Unamkaribisha Mungu katika hali yako.
And by inviting God into your situation, God enlarges your thinking.
Mungu huwa anaboresha mawazo yako,
And God connects you to the right people
na Mungu anakuunganisha na watu ambao wanafaa,
who will assist you into achieving what God has said about your life.
ambao watakusaidia kutekeleza yale ambayo Mungu amesema katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
What is your perception about your life today?
Wewe mtazamo wako kuhusu maisha yako leo ni nini?
Many a times, we are living a defeated life.
Mara nyingi sana tunaishi maisha ya kushindwa.
Not because we don't have what it takes to make it,
Si ati hatuna rasilimali ya kutufanya tufaulu maishani,
but it's because of our attitude.
ni kwa sababu ya mtazamo wetu mbovu tu.
Now, I want us to go to our Bibles.
Nataka tuende katika Biblia zetu,
In the book of Numbers,
katika kitabu cha Hesabu,
13:25 to 33.
Hesabu 13,
25 hadi 33. And my brother, you will read.
Hesabu 13 25 hadi 33. Biblia inasema hii: wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona watu wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Muamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipata kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Genesis 15:13 to 21.
Kitabu cha Mwanzo 15
Genesis 15, 13 to 21.
Mwanzo 15, 13 hadi 21. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto wa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgajashi na Myebusi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, this is the story of the children of Israel when they were moving from Egypt into the promised land.
Hii ni hadithi ya wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya umateka wakiingia katika nchi ya ahadi.
Now, where we read in the book of Numbers 13,
Mahali tumesoma katika kitabu cha Hesabu 13,
it's where Moses had been instructed by God to send out 12 spies to go and spy the promised land and bring back a report.
hapa ndipo Musa aliwatuma wajasusi 12 waende waipeleleze nchi ya ahadi, alafu walete habari kuihusu.
Now, what I want us to understand is this.
Kila ambacho nataka tufahamu ni hiki:
By Moses sending out the spies,
Musa anapowatuma wale wapelelezi,
it was not his doing.
hayakuwa ya kwamba ni mawazo yake, haikuwa mipango yake.
It was not his plan. But when you look in the book of Genesis 15,
Lakini unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo 15, Biblia imeandika vizuri sana.
the Bible clearly states that God had promised Abraham the same.
Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu haya mambo ambayo yanatendeka katika kitabu cha Hesabu.
And this was well known to the children of Israel in the times or in the season when they were in the wilderness.
Na hata wana wa Israeli walikuwa wamejua haya mambo vizuri sana wakiwa kule nyikani.
Now look at the reports that these men brought.
Angalia sasa habari ambayo hawa watu wanaileta.
They were 12 spies.
Alikuwa ni wajasusi, wapelelezi 12.
Every tribe had been instructed to give out one man.
Na kila kabila lilikuwa limeagizwa kuleta mwakilishi mmoja.
Now the Bible says that they went and stayed in the land, in the promised land, for 40 good days,
Hivyo Biblia inasema walienda wakakaa kule siku 40
doing what Moses had instructed them to do.
wakiipeleleza nchi kulingana na vile Musa alikuwa amewaambia.
And the Bible clearly says that after 40 days, they came back with evidence of the produce of the promised land.
Na Biblia inasema tu vizuri, baada ya siku 40 wakarudi na ushahidi wa mazao ya nchi ya ahadi,
And together they gave this report
na pamoja wote wakatoa hii habari.
that indeed the land is flowing with honey and milk,
Ni kweli ile nchi inatiririka maziwa na asali, na pia ina rutuba ya kutosha.
and it is fertile. And here is proof of its fertility.
Na huu ndio ushahidi ya kwamba ile nchi ina rutuba ya kutosha.
But now, after saying this,
Na baada ya kusema hii,
they went ahead and formed two camps.
wakaendelea
And formed two camps.
wakawa na vikundi viwili.
The first camp comprised of 10 spies
Kikundi cha kwanza kilikuwa na wale wajasusi 12.
who gave a negative report about the land.
Walikuwa wajasusi 10 ambao walipeana habari mbovu, habari potovu kuhusu ile nchi.
And they said this: yes, indeed, the land is fertile.
Wakasema hivi, ni kweli ile nchi ni nzuri,
Yes, indeed, it's flowing with honey and milk.
inatiririka maziwa na asali,
But there are sons of Anak there.
lakini kuna wana wa Anaki pale.
And before them,
Na kabla ya hao,
we looked like grasshoppers.
mbele zao tulionekana kama panzi.
Now, I want us to imagine in real life,
Nataka tuangalie kuhusu maisha ya kawaida.
a person like me and a grasshopper.
Mtu kama mimi na panzi.
When a grasshopper is below me, beneath here,
Wakati panzi ako chini yangu hapa,
will I even be able to see it?
nitaona huyu panzi kweli?
I may not be able to see it.
Huenda nikakosa hata kuona huyu panzi.
I may have even trod on it without knowing.
Na hata naweza mkanyaga pasipo na kujua.
Now that is how the 10 spies looked at themselves in the face of the sons of Anak.
Hivyo ndivyo wale wapelelezi 10 walijiona mbele ya wana wa Anaki.
Instead of seeing the promises of God over their lives,
Badala waone maneno ambayo Mungu aliongea juu ya maisha yao,
they saw the presence and the magnitude of the bigness of the children of Anak.
hao waliona ukubwa na ujasiri wa watoto wa Anaki.
Now I want us to know this.
Nataka tujue hivi.
The moment you have the grasshopper mentality,
Ukiwa wewe ni mtu ulio na mtindo wa mawazo ya panzi,
my friend, all the courage, all the boldness, all the ability in you fades away.
kila ujasiri na uweza ulio nao ndani mwako utakuondokea.
All you will see is negativity.
Kila ambacho utaona ni vitu ambavyo havistahili na utashindwa.
And you will see defeat. Now let us look at Caleb and Joshua.
Wacha tuangalie Kalebu na Yoshua.
And I want to thank God for them.
Na nashukuru Mungu kwa hawa jamaa wawili.
They said yes.
Walisema ndio,
We saw the children of Anak.
tuliona wana wa Anaki.
But let us go. We are able to conquer
Wacha tuende, tuna uwezo wa kuwashinda.
the land and inhabit it.
Tunaweza kuwashinda na kuweza kuimiliki ile nchi.
Now, why were they this bold?
Kwa nini walikuwa na ujasiri kama huu?
They were looking back
Walikuwa wanaangalia hapo nyuma
at the great things that God had done in their lives.
kwa vitu vikubwa ambavyo Mungu amefanya katika maisha yao.
Men with great testimony
Watu walio na ushuhuda mkubwa
will always stand despite the challenges that they are facing.
watasimama, haijalishi hata changamoto gani zimekuja.
Men with great testimonies will not look at their God
Watu walio na ushahidi mkubwa hawataangalia kwa Mungu wao
as a God who fails to keep his promises.
kama Mungu ambaye huwa hatimizi ahadi zake.
Praise be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I also want us to learn one thing.
Nataka tujifunze jambo moja pia.
That after giving a negative report,
Baada ya kutoa habari ambayo ni mbovu,
what happened to the 10 spies? What happened to the 10 spies?
nini kilifanyikia wale majasusi 12, wale 10?
They were hit by a strange illness and they all died.
Walipigwa na ugonjwa usiokuwa wa kawaida na wakafa,
Lest they impart negative mindset in the children of Israel.
ili wasipate nafasi ya kuendelea kuharibu mawazo ya wana wa Mungu.
What kind of thinking or mentality do you have?
Wewe tuulizane vizuri, ni mtindo upi wa mawazo yako ulio nao?
Let me surprise you today.
Acha nikushangaze leo.
If you are a person with a grasshopper mentality,
Ukiwa wewe ni mtu ulio na mtindo wa kufikiria kama panzi,
if you are a person with a negative mentality,
wewe ni mtu wa mawazo ambayo hayastahili,
out to implant or bring a spirit of fear in others,
wewe unataka kuleta uoga ndani ya watu,
be very careful, for God may get rid of you
kuwa mwangalifu sana. Mungu huenda akakutoa
for the sake of the multitude.
ili hawa watu wengine wakaweze kuokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
I made a covenant.
Nilifanya agano, nikafanya uamuzi
I made a decision that however
kwamba haijalishi
the storm may look like,
hata kama dhoruba itakuwa kubwa namna gani, iwe kubwa kiwango gani,
however big it may be, however big the opposition may be,
hata kama upinzani ni mkubwa,
I will hold steadfast unto the promises of God over my life.
mimi nitabaki na ahadi za Mungu katika maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
What is it that you are holding onto today?
Ni nini ambacho umeshikilia leo?
The children of Israel
Wana wa Israeli
had been promised the promised land.
walikuwa wameahidiwa nchi ya Kanaani.
Now the 10 spies come and tell them
Na wale wapelelezi 10 wanakuja wanawaambia,
that we found sons of Anak,
tulipata wana wa Anaki,
and the land is consuming its inhabitants.
na hata ile nchi ina wana wanaoishi pale ndani.
Yet they were there for 40 days. Why were they not consumed?
Na hao pia walikuwa pale siku 40. Hao watu ni waongo.
Mpendwa, jihadharishe na mambo ambayo unaambiwa. Be careful with what you listen to.
Uwe mwangalifu na maneno ambayo unaambiwa na kusikiliza.
Be careful with what you digest.
Na uwe mwangalifu mambo ambayo unaweka katika mawazo yako.
For it will either propel you in the right direction
Huenda ikakupeleka katika mtazamo wa maisha unaofaa,
or it will propel you in the negative direction.
ama iharibu maisha yako kabisa.
For whatever a man thinketh,
Kwa vile mwanadamu awazavyo, kile ambacho unaweka ndani ya mawazo, hivyo ndivyo utafanyika.
whatever you ingest, so shall you become.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember some times back,
Nakumbuka wakati uliopita
I and my brother,
tukiwa pamoja
we went to the military recruitment.
tulienda katika kupata kazi na jeshi la Kenya.
And the multitude was so big.
Kulikuwa na wanadamu walikuwa pale wamemwagika wote.
I looked at the multitude
Kaangalia wale watu
and I said these words.
nikasema haya maneno.
Mwanefu anukukobelesa basiefwe.
Hapa tumekuja tu kusindikiza wenzetu kuajiriwa.
But I want to thank God for my brother.
Lakini nashukuru Mungu.
He encouraged me.
Aliweza kunihimiza na akaniambia,
And he told me, mwanefu kucha kufuire emberi.
wacha tuende tukufie huko mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, because I had a negative mindset at the beginning,
Kwa sababu nilikuwa na mawazo mabovu mwanzoni,
he encouraged me by changing my mindset.
alinitia moyo kwa kubadilisha mtazamo wangu
And I soldiered on.
na nikaendelea.
In the end,
Mwishowe
I was recruited, but he was not recruited.
yeye akachukuliwa, mimi nikabaki.
Now, what am I trying to say here?
Nasema kitu gani hapa?
Just do what you are supposed to do.
Fanya kile ambacho unafaa tu kufanya. Just do the right thing.
Whether it will benefit you at that particular moment or not,
Kama utapata manufaa huo wakati ama si huo wakati, wewe fanya kinachostahili.
you are there for that specific reason.
Uko hapo kwa sababu ya hilo jambo.
Praise be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Just do what is expected of you.
Fanya tu ambacho unastahili kufanya.
Impart positivity in others.
Wewe himiza watu.
And when your time comes, God will send help.
Wakati wako unapofika, Mungu atatuma msaada.
Hallelujah.
Haleluya.
What is it that you tell people?
Wewe habari zako ambazo wewe hupelekea watu ni habari ya aina gani?
Wewe ndio ile group ambao wanasema, hey, huyu jamaa hatapona. Ile kitu mimi naona, anzeni kutafuta mbao za kutengeza sanduku. Is it what you say?
Wewe ndio wale wa kuambia watu wachoke na maisha, wakufe mapema.
Let us impart positivity in the lives of other people.
Acha tuhimize watu, tuwaambie watu mambo ambayo yanastahili.
Hallelujah.
Haleluya.
You may not kill somebody physically,
Huenda ukakosa kuua mtu akufe yule kifo cha kawaida,
but by what you say,
lakini kwa yale maneno ambayo unasema,
inwardly you shall have killed that person.
unajua katika mawazo ya huu mtu huenda ushammaliza.
When you kill the will for that person to live,
Ukiua ile dhamira ya huyu mtu inayomfanya kuwe hai,
when you kill the desire for that person to continue moving on,
ukiua ile tamanio la huyu mtu kuendelea na maisha,
when you kill the desire in that person to continue in that marriage,
na unapoua tamaa la huyu mtu kukaa katika hiyo ndoa,
you will already have killed that person.
wewe tayari ushamaliza huyu mtu.
What I want us to understand is this.
Kila ambacho nataka tufahamu ni hiki.
It doesn't matter
Saa zingine huwa haijalishi
how long it takes.
ni muda gani ambayo itagharimu.
God is always faithful.
Mungu huwa ni mwaminifu
And he will always make his visitation at his own appointed time.
na yeye hutembelea watu kwa wakati wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the children of Israel, after being promised that they will go to the promised land,
Wana wa Israeli baada ya kuahidiwa nchi ya Kanaani,
the Bible says in the book of Genesis that God revealed this to Abraham, that they would go into captivity in a foreign land for over 400 years.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba wataingia katika nchi ya umateka wakae huko zaidi ya miaka 400.
This was in the year 2081 BC.
Huu ni mwaka 2081.
2081 before Christ.
Miaka 2081 kabla Kristo hajazaliwa.
That was when God made this promise to Abraham.
Huo ndio wakati Mungu anaahidi Ibrahimu.
Now, when does the exodus from Egypt to Canaan begin?
Na sasa kutoka Misri kuelekea Kanaani inaanza mwaka gani?
The exodus begins in the year 1446 BC.
Hiyo inaanza mwaka 1446 kabla Yesu kuzaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the possession of the land of the promised land
Sasa kumiliki ile nchi ya ahadi
took place in the year 1406 BC.
na inachukua baada ya miaka 40.
Now, I want us to understand the time frame or the number of years that passed.
Nataka uelewe Na ujue muda gani ama ni miaka mingapi ambayo ilipita
after this promise was made to Abraham.
baada ya hii ahadi kuambiwa Ibrahimu.
For the children of Israel to enter and possess the promised land,
Ndiposa wana wa Israeli waingie waweze kuimiliki ile nchi ya ahadi.
675 years had passed
Miaka 675 ilikuwa imepita tayari
after the promise had been made to Abraham.
baada ya ahadi kuambiwa Ibrahimu.
Now,
Sasa
only two people
ni watu wawili tu
entered into the promised land.
kwa wale wenye walitoka Misri waliingia katika nchi ya ahadi.
That was Caleb and Joshua.
Huyo alikuwa ni Kalebu na Yoshua.
Why is it that only them entered into the promised land?
Kwa nini ni wawili tu walioingia?
When they stood firm and declared that let us go and possess the land,
Waliposimama tu imara na wakasema tuende tuimiliki ile nchi,
they were simply declaring that we are into God's promises.
walikuwa wanatangaza ya kwamba sisi tumejiweka katika ile njia ya ahadi za Mungu.
They were simply saying that nothing will derail us from entirely focusing on our God.
Walikuwa wanasema hakuna kitakacho kututoa katika njia ya kuweka mtazamo wetu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Wewe katika nyumba yako, katika ndoa yako, ukichapwa kofi unasema mimi hii ndoa hapana. Unapokula sukuma siku mbili unasema kwani mimi ni mbuzi? Hallelujah.
Haleluya.
Where is your focus?
Wewe mtazamo wako ni upi huu?
God's promises over the land, over the children of Israel,
Ahadi za Mungu kwa wana wa Israeli
took 675 years to materialize.
ilichukua miaka 675 ili kuonekana.
What I want us to understand,
Kila ambacho nataka tuelewe ni hiki:
God always keeps his promise.
Mungu huhifadhi ahadi zake.
When he promised Abraham and his descendants
Alipo ahidi Ibrahimu na uzao wake nchi ya ahadi,
the promised land, the deal had already been done.
tayari walikuwa wameelewana, hayo maelewano yamefungwa.
All that the children of Israel needed to do
Kila ambacho wana wa Israeli walistahili kufanya
was to align themselves in the will of God
ni kuenda kulingana na mapenzi ya Mungu
and allow God to have his way in their lives.
na wakubali Mungu aelekeze maisha yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Many a times, the devil takes charge of our mindsets.
Mara nyingi shetani huteka sana mawazo yetu.
For he knows that once he has corrupted our minds,
Yeye shetani anajua tu akishachukua utawala wa maisha, wa mawazo yako, atakufinyilia vile anataka
then he is able to manipulate us and take us to where he wants.
na atuelekeze mahali ambapo anataka mwenyewe,
And to make sure that we do not live a comfortable life.
na ahakikisha kwamba tuishi maisha ambayo yana faraja,
And to make sure that we feel that the world is against us.
na aone ya kwamba tunaishi ya kwamba kila mtu duniani ametuchukia.
The devil will use the very person that you are close to
Shetani atataka kutumia yule mtu ambaye uko karibu na yeye,
to make sure that you are derailed,
ahakikisha kwamba umeondolewa kwa ile njia inayofaa.
to make sure that you do not fulfill God's purposes over your life.
Hakikisha kwamba hautatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Usifikiri shetani atatumia mtu wa mbali. Shetani atatumia mtu wa nyumba yako. Last week we were at home.
Juma lililopita tulikuwa nyumbani.
I and my brother here.
Tulikuwa nyumbani sote wawili.
And another brother is there at the back.
Na ndugu yetu mwingine pia amekaa pale nyuma.
There were issues of land.
Kulikuwa na mambo ambayo yanahusu shamba.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, when our grandfather died,
Babu yetu alipoaga dunia,
he had given land to three of his eldest sons.
alikuwa tayari yeye amepeana shamba kwa vijana wake watatu,
And two remaining ones had not been given land.
na wengine wawili walikuwa wamebaki hawajapewa.
They were to share the remaining parcel of land that my grandfather left behind.
Ilifaa waweze kugawana ile shamba ambalo babu aliwacha.
Now, one of our uncles
Mmoja wa ndugu za baba wetu, baba zetu, yeye akaamua kwa akili zake, mtu mzima, akauza shamba lake.
decided to sell his piece of land. He sold his piece of land.
Akauza, akaliuza.
Now, after selling his piece of land,
Baada ya kuuza hili shamba,
he started concentrating his mind on the piece of land that our grandfather left.
akaweka mawazo yake kwa lile shamba ambalo babu yetu aliwacha.
And he started building a negative mentality into his sons.
Na akaanza kuweka haya mawazo mabovu ndani ya watoto wake,
That the land that had been left behind, they were also partakers to it.
kwamba lile shamba lililobaki hao pia yafaa wapate.
Now it so happened that my brother decided to cultivate the land.
Sasa ikafanyika, nikaamua kulilima hilo shamba
And they were agitated.
na wakaweza kukasirishwa.
And they decided to take this case to the administration.
Sasa wakaamua kunishitaki,
Last week we were there.
tukaambia tunakuja na tukaenda.
And we went.
Tukaenda.
And the uncle came with his sons.
Yule baba yetu akakuja na wanawe.
And we were seated.
Sasa tukakaa.
And they were so angry with my brother that they threatened to deal with him physically.
Walikuwa na mahasira mpaka ungeona tu hao wataniua.
Now, we simply asked him a simple question.
Tukamuuliza tu maswali.
Is it true? And we produced evidence from the High Court.
Na tukatoa hata ushahidi ambao ulitoka katika koti.
Is it true that when our grandfather died, he had given pieces of land to his three eldest sons?
Ni kweli ya kwamba baba yetu alipokufa alikuwa amepeana vipande vya shamba kwa vijana wake wakubwa watatu?
And initially he said yes.
Akasema ndio.
But he said, I sold my piece of land
Na akasema niliuza kipande changu cha shamba
so that I can pay back a woman that your grandfather had sold land to somewhere else.
ati nilipe ule mwanamke ambaye babu yenu alikuwa ameuzia shamba wakati fulani.
When this conversation went on further,
Tulipoendelea na haya mazungumzo,
he denied ever having owned a piece of land given to him by our grandfather.
unajua uongo ni mfupi sana. Tena akasema hiyo shamba yenye aliuza tena haijui.
Now we ask the administrator a simple question.
Tukauliza yule sub chief swali tu.
If I owned a piece of land
Kama mimi nimemiliki shamba
and I later on sold it and the ownership changed,
na niliuze baadaye, sasa ule umiliki ubadilike.
is it possible when I go to the Office of Lands Records, is it possible for me to trace back the original owner?
Je, nikienda katika afisi za mashamba naweza pata yule ambaye ni mmiliki halisi wa hili shamba?
And he said yes.
Akasema ndio.
Come Monday,
Jumatatu ilipofika
we did the same.
tukafanya hivyo.
And it showed clearly
Na ikaonyesha tu vizuri
that he had been given his piece.
alipewa shamba lake,
He sold it to the first person.
akauzia mtu mwingine,
The first person sold it to another person.
tena huyu mwenye aliuziwa pia akauzia kikundi kingine.
And here he is, saying that he was not given a piece of land.
Na yuko hapa akisema kwamba hakupewa hata shamba,
So that he can come and grab what does not belong to him.
ili akuja anyakue kile ambacho si chake.
These are the kind of children of Anak that are in our lives.
Hawa ndio wana wa Anaki ambao wako katika maisha yetu.
And when you shall compromise and listen to their voice,
Wewe utakapokubaliana na mambo ambayo wanasema,
what is rightfully yours shall be taken away.
kila ambacho ni chako cha ukweli kitachukuliwa nao.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to urge us as a church,
Nataka kuambia ama kwa sisi kama kanisa,
let us stand with the word of God.
tusimame na lile neno ambalo Mungu alisema.
Let it be the benchmark.
Wacha iwe ndio itakuwa msingi wa mawazo yetu.
Let it be the propulsion force.
Wacha hiyo ndiyo msukumo ambao unaenda kutusukuma katika mwaka huu.
As we continue serving God this year,
Tunapoendelea kumtumikia Mungu mwaka huu,
let the word of God, let His promises of our lives
wacha neno la Mungu, wacha ahadi zake katika maisha yetu.
be the benchmark.
Hiyo ndiyo msingi.
When we face challenges, go back to the Bible and try to find out, what does the word of God say about my situation?
Tunapokumbana na changamoto, rudi katika Biblia na ujaribu kutafuta neno la Mungu linasema nini kuhusu hali yangu.
And let it guide and propel you
Wacha ielekeze na iwe msukumo wako katika njia inayostahili.
in the right direction. It doesn't mean that,
Haimaanishi ya kwamba
as it has been prophesied,
vile ambavyo unabii umetolewa
that this is a year of plentiful harvest,
kwamba huu ndio mwaka wa mavuno mengi.
we shall not meet challenges.
Kutakuwa na changamoto.
Let me tell you this.
Wacha nikwambie,
This is the year that you shall encounter the biggest challenges that you've never encountered in your life.
huu ndio mwaka shetani ameinuka, atakupinga katika hali zako zote.
Me, I'm having my part. I'm facing my fight right now.
Hata mimi nina changamoto zangu wakati huu,
But with the word of God, with the promises of God over my life,
lakini kwa neno la Mungu na ahadi za Mungu juu ya maisha yangu,
I know I'm going to emerge victorious.
najua ushindi ni wangu.
And at the end of this year,
Na huu mwaka ukikamilika,
I wish I shall stand to give a testimony
nitasimama hapa kutoa ushuhuda
of how faithful and trustworthy God has been in my life.
kuhusu uaminifu wa Mungu.
Let me tell you, or rather let me surprise you.
Acha nikwambie, acha nikushangaze.
You will encounter opposition from quarters that you never expected.
Huu ndio wakati upinzani utatoka katika sehemu ambazo hata wewe mwenyewe hujaiwazia.
Somebody that you trusted most
Mtu ambaye wewe uliweza kumwamini sana
is the person that is going to turn against you.
ndio yule ambaye atakupiga vita.
But like Caleb and Joshua,
Vile tu Kalebu na Yoshua,
let us stand steadfast
wacha tusimame tuwe imara
and declare God's sovereignty and faithfulness,
na tutangaze ukuu na uaminifu wa Mungu,
and we shall be victors.
na tutakuwa washindi.
Hallelujah.
Haleluya.
If God has preserved you this long,
Kama Mungu amekuhifadhi hizi siku zote,
is he stupid
kwani yeye atakuwa mjinga namna gani
to let go of you at this crucial moment?
akuachilie uende bure wakati huu?
He is not.
Hawezi.
If he took you out of that deathbed,
Kama alikutoa katika hicho kitanda cha mauti,
if he made sure that you did not die in that accident,
kama alihakikisha ya kwamba haumaliziki katika hiyo ajali,
if he made sure that those thugs did not kill you on that day,
alihakikisha ya kwamba hao wanyang'anyi na wezi hawakuui hiyo siku,
if he made sure that Corona did not kill you,
na akahakikisha ya kwamba hata korona haikuui.
is he going to let you go of you this year?
Je, huu mwaka tu ndiye ataona akuachilie?
That is not the God that we serve.
Mimi hata huyo si Mungu ambaye mimi hutumikia.
The God that we serve is a God that keeps his promises.
Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye huweka ahadi zake.
All that is called of us
Kila ambacho ametuambia
is for us to align ourselves
ni chetu. Kila ambacho anahitaji kwetu ni sisi kuunganika pamoja na yeye,
with his plans
kuingia katika mipango yake, ndani ya mipango yake,
and in his plans, so that in his own appointed time
kwa wakati wake unayestahili
it shall come to manifest.
itaonekana.
And when it is manifested,
Itakapoonekana
it shall be said
watasema
that this is not his doing,
haya si matendo yake,
but it is the doing of the Lord.
ni Mungu ametenda haya.
Those who have no eyes
Wale ambao hawana macho
shall hear it being said.
watasikia ikisemwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Those who do not have eyes shall hear it being said
Wale ambao hawana macho watasikiliza kwa masikio yao kwamba mwaka uliopita
that last year this man was here,
huu jamaa alikuwa hapa,
but today, because of the doing of God,
na leo kwa sababu ya matendo ya Mungu katika maisha yake
he is somewhere else.
amepanda viwango.
Hallelujah.
Haleluya.
And through that, many will confess Jesus.
Na kupitia kwa hiyo wengi watamkubali na kumkiri Yesu.
Kuna watu nje ambao wamengojea udhihirisho wa wana wa kweli wa Mungu. Kuna injili ingine ambayo hutahubiri ili mtu aokoke, ila watu wataona mabadiliko ambayo Mungu amesababisha maishani mwako na katika familia yako. Na ndugu yangu watakuja watakuambia, tumeamini ya kwamba unatumikia Mungu aliye wa kweli. Tafadhali tupeleke kwa huyu Mungu nasi tukapate kumwabudu. Hallelujah.
Amen.
But it shall not come to pass
Lakini haitaweza kudhihirika
if you have the grasshopper mentality.
kama mtindo wa mawazo yako ni kama wapanzi.
Kule kwetu kuna msemo ambao watu husema, ese nangenyela bakhubenda masombo kembwa mumoni.
Mimi nilipigwa na matumbo ya umbwa machoni.
So when you confess that you are nothing,
Wakati utakubali ya kwamba wewe unakuaga bure,
indeed you shall be nothing.
wewe ndio utakuwa sasa msingi wa bure.
Now sometimes the promises of God may look like foolishness.
Na wakati mwingine ahadi za Mungu huwa saa zingine zinakaa kama upuzi.
When you look at them with the naked eye,
Unapoziangalia na kwa macho ya kawaida,
my brother, my sister, they may look like foolishness.
huenda zikaonekana kama upumbavu.
You may look at the person who is saying them and look at him from head to toe.
Unaweza angalia mtu ambaye anasema ahadi za Mungu, ukimwangalia kutoka kwenye kichwa hadi kwenye mguu,
Na uulize huyu jamaa kichwa yake iko timamu kweli?
unajua kuna waya zingine tu hazipitishi moto.
And this reminds me, the moment when we got saved
Na hii inanikumbusha wakati tuliokoka
and went for the first prayer and fasting session,
Tulipoenda katika maombi ya kufunga ya kwanza,
our bishop was teaching us about the after mountain experience.
Na askofu alikuwa anafunza yale mambo ambayo utapitia ukitoka kwenye maombi.
Now, immediately after we had finished the prayer and fasting session,
Tulipomaliza hicho kipindi cha kufunga kwa maombi, na nilikuwa nyumbani na familia yangu.
and I was in my home with my family, I remember it was around 2 p.m.
Nakumbuka ilikuwa saa 8 mchana.
And it was in January.
Na ilikuwa ni mwezi wa kwanza.
And a great wind came.
Na upepo ule mkali wa mwezi wa kwanza ukaja.
And it carried all the grass on the roof of my house.
Ukabeba paa la nyumba yangu yote.
Nyasi zote zilibebwa. Nikajiuliza sasa, what is this?
Nikajiuliza, huu God mwenye alisema hivi ndiye anafanyanga?
Nyumba yangu ilibaki haina nyasi na niko na bibi, niko na watoto.
Sasa inabidi uko ndani ya nyumba na uko kwa jua.
And then my home cell pastor
Sasa naye kiongozi wa kikundi cha nyumbani ambacho nilikuwa nashiriki Kaniambia hivi, ndugu yangu,
told me this. My brother, come to my place, I have grass. I will give you grass so that you can retouch your house.
Kuja, mimi nina nyasi, urudishe kwa hii nyumba.
Now the following morning, I went there very early.
Asubuhi iliyofuata nikaenda mapema sana.
And he was helping me cut that grass.
Alikuwa ananisaidia kukata hiyo nyasi.
And he made this proclamation
Na akaweza kutangaza haya maneno.
that my brother, do not despair.
Akaniambia, ndugu yangu, usifadhaike.
My brother, do not give up on Jesus.
Usichoke na huyu Yesu.
My brother, do not give up on salvation.
Usichoke na wokovu.
And he said these words, that I see a very big permanent structure in that home.
Na akasema haya maneno, Naona nyumba kubwa ya kudumu katika hilo boma.
And I stood up.
Nikasimama.
And I looked at him from the head to the toe.
Nikamwangalia mwili wake wote.
And I asked myself silently,
Nikajiuliza tu polepole,
huyu jamaa kumbe kichwa yake huwa ni mbaya. And then, as I was continuing cutting that grass, I was cutting and looking at him.
Nikaendelea kukata nyasi, lakini kwa sababu huyu jamaa alikuwa amedhibitisha kwamba kichwa yake si nzuri, ikabidi nianze kumchunguza.
That was the year 2006 January.
Huo ulikuwa ni mwaka wa 2006 mwezi wa kwanza.
And I continued serving God.
Tuliendelea tu kwa huo uaminifu wa kumtumikia Mungu.
Now, later on, my wife's grandmother passed on.
Baadaye, Nyanya ya mke wangu akaaga dunia.
Now, the day that they went to take the body from Tanaka Mochari Busia,
Siku hilo alienda kutoa mwili kwenye chumba cha kuhifadhi maiti.
the only house that I had got fire, got burned down.
Nyumba tu niliyokuwa nayo peke yake ikashika moto.
Hallelujah. And at that particular time, I had been dismissed in the army.
Na huo wakati ndio nilikuwa nimefutwa kazi kwenye jeshi.
Sikuwa na mbele wala nyuma. And I was not at home.
Sikuwa nyumbani.
I was in Mombasa.
Nilikuwa Mombasa.
I had gone to do the clearance with the military.
Nilikuwa nimeenda ili kumaliza na watu wa jeshi.
Now, when I received the phone call that the house had been burned down,
Nilipopata ujumbe ya kwamba nyumba yangu imeweza kushika moto na kuteketea, Kauliza swali moja.
I asked one question. Kuna mtoto yote amechomekea ndani ya nyumba? And they told me no.
Kasema hapana.
And I thanked God for sparing my family.
Nikashukuru Mungu kwa kuhifadhi familia yangu.
Now my bishop called me.
Askofu akanipigia simu.
He told me, my brother, don't worry, continue doing what took you to Mombasa.
Niambia, ndugu yangu, Wewe endelea na yale yaliyo shughuli iliyokupeleka kule.
We are going to take care of the house.
Tunaenda kuhakikisha kwamba hiyo nyumba imejengwa upya.
When I came back, the church had put up a small house for me.
Niliporudi kanisa lilikuwa limejenga nyumba.
And life continued.
Maisha ikaendelea.
In the year 2017,
Mwaka wa 2017,
with the servant of God, Pastor Ken, we laid the foundation stone for my permanent structure.
na mtumishi wa Mungu hapa, Tukaweka msingi wa nyumba yangu ya kudumu.
In the year 2020,
Mwaka wa 2020,
December 19th,
mwezi wa 12 tarehe 19,
that house was commissioned and we are today living in that house.
Hiyo nyumba tuliifungua na leo tunaishi katika hiyo nyumba.
That is how our God is faithful.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo mwaminifu.
In between, the sons of Anak arose in my life.
Hapo katikati wana wa Anaki pia waliinuka.
And they arose in such a magnitude that I was almost giving up.
Na waliinuka kwa nguvu nyingi hata karibu nikate tamaa.
But I want to thank God for one thing.
Nashukuru Mungu kwa jambo moja.
His word and his promises over my life kept me going on.
Hii neno lake na ahadi zake zilinipa nguvu ya kuendelea.
And today I stand here to declare that I know he is not yet done with me.
Na leo hii nasimama hapa kutangaza. Najua hajamaliza na mimi.
Let those challenges come.
Wacha hizo changamoto zije.
Let them come.
Wacha zije.
My God is not yet through with me.
Mungu wangu hajamaliza na mimi.
The same God who brought me out of that situation, the same God who took me out of that abyss of rejection, he is able to do the same to you.
Mungu aliyenitoa katika ile hali, yule ambaye alinitoa katika hali ya kukataliwa, ataweza kukufanyia wewe.
If only you will remain focused and take his word as the benchmark for everything that you do, God is going to lift you.
Kama wewe utabaki na mtazamo unaofaa na uchukue neno lake kama msingi ya kila jambo ambalo unafanya, Mungu atakuinua.
God is going to make sure that you reach your destiny.
Mungu atahakikisha unaingia katika upeo wa maisha yako.
God is going to make sure that your children do not beg for bread.
Atahakikisha kwamba watoto wako hawaombi mkate.
God is going to make sure that your children shall supply bread to the nations.
Atahakikisha kwamba watoto wako watapeana mkate kwa mataifa.
God is going to make sure that your family will be a family of influence, where they will impart the world positively.
Atahakikisha kwamba familia yako itakuwa na ushawishi kwa ulimwengu.
God is going to make sure that your family will be used of him to bring people into the kingdom.
Na atahakikisha kwamba familia yako ataitumia kuleta watu kwa ufalme wake.
If only you will remain focused.
Kama utabaki tu na mtazamo na mtumikia Mungu mwaminifu, Mungu wetu mwaminifu,
We serve a faithful God. We serve a faithful God. If he kept his promise for 674 years to make sure that the children of Israel enter the promised land, your case is not exceptional.
kama alishikilia ahadi zake miaka 675 kuhakikisha kwamba wana wa Israeli waingie katika nchi ya ahadi, wewe yako si ati ni tofauti, atafanya, atafanya, atatenda.
He is going to do it. He is going to do it, my brother. He is going to do it, my sister. All that you need to do is let him have his way.
Kila ambacho unahitaji kufanya ni kuacha atawale maisha yako, yeye akuongoze katika kila jambo ufanyalo.
Allow him to guide and lead you in everything that you are doing. The worst mistake you can do is to doubt God.
Makosa makubwa ambayo unaweza fanya ni kutilia shaka maneno ya Mungu.
Don't ever doubt God.
Usiwahi tilia shaka neno ambalo Mungu amesema.
Even if you are standing in fire,
Hata kama uko ndani ya moto,
like Meshach, Caleb and Meshach and Abednego,
kama Meshaki, Shadrach na Abednego,
never doubt the word of God.
usiwahi tilia shaka mambo ambayo Mungu amesema.
In that very moment, God will send help.
Wakati huo Mungu atatuma msaada.
In that very moment, God will redeem you.
Wakati huo Mungu atakukomboa.
God will redeem you.
Mungu atakukomboa.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Lord, we glorify your name this morning.
Bwana, tunalitukuza jina lako asubuhi hii.
Father, we thank you because you are a faithful God, oh my Father.
Nakushukuru maana wewe ni Mungu mwaminifu.
This morning you've taught us, oh my God, that when we remain steadfast in our faith and trust in you,
Asubuhi ya leo umetufunza Mungu wetu, tukibaki waaminifu katika neno lako,
Lord, you will never fail us.
wewe huwezi kosa kututendea.
Just the same way, oh my God, it took 674 years
Vile iligharimu tu miaka 675
after you had made the promise to Abraham
baada wewe kupeana ahadi kwa Ibrahimu
for the children of Israel to enter the promised land.
ili wana wa Israeli waingie katika nchi ya ahadi.
Father, that we shall remain steadfast and faithful in you,
Tutabaki waaminifu katika njia zako,
so that your purposes and will of our lives
ili makusudi na mapenzi yako katika maisha yetu yatimie.
may come to pass. Father, we are here declaring this,
Tuko hapa Baba kutangaza haya.
that we are not here because we have nothing better to do,
Ati hatuko hapa kwa sababu hatuna kitu cha kufanya.
but we are here because we've tested you, Lord,
Tuko hapa maana wewe tumekuona
and we found you to be worthy.
na tukaona ya kwamba wewe unastahili.
Father, you are worthy in our lives.
Wewe wastahili katika maisha yetu.
You are worthy, oh my Father, in our marriages.
Wewe wastahili katika ndoa zetu.
You are worthy in our children, oh my God.
Wastahili ndani ya watoto wetu.
You are worthy in our ministry, oh Father.
Wastahili katika huduma zetu.
You are worthy in this nation.
Wastahili katika nchi hii.
May your will prevail.
Wacha mapenzi yako yakaweze kutamalaki.
Father, we give you preeminence.
Baba, tunakupa utukufu.
May you reign.
Wacha utawale.
May you reign.
Wacha utawale.
As we humble ourselves, may you reign.
Tunaponyenyekea, wacha wewe utawale.
Father, I bestow before you
E Bwana, naleta mbele zako
all those who are sick,
wale ambao ni wagonjwa,
those who are suffering in their bodies.
wale ambao wanateseka ndani ya miili zao.
Father, as the Bible says, but by your stripes, O Lord,
Vile neno lako linasema Baba, kwa mapigo yako e Bwana tulipokea uponyaji.
we received healing. May they receive healing.
Wacha wapokee uponyaji.
May they receive healing this morning.
Wacha wapokee uponyaji asubuhi hii.
Father, as they go back home, let them Testify of your greatness.
Wanaporudi kule nyumbani, Wacha watoe ushuhuda wa ukuu wako.
Father, we thank you for the marriages of my Father that are in turmoil.
Baba, tunakushukuru kwa zile ndoa ambazo zina vurugu nyingi.
Father, I declare restoration.
Baba, natangaza urejesho.
I declare the restoration of first love.
Narejesha ule upendo wa kwanza.
Father, the institution of marriage, oh my Father, was your idea.
Bwana, taasisi ya ndoa ilikuwa ni wazo lako.
And Lord, we declare that the devil has no way, oh my Father, or any chance to be a partaker.
Na tunatangaza kwamba shetani hana nafasi yake katika taasisi hii.
That is why we declare this morning,
Ndio maana tunatangaza asubuhi ya leo,
the Lord have your way in our marriages.
pata njia yako katika ndoa zetu.
Father, we put our children before you.
Hata watoto wetu tuwakabidhi mikononi mwako.
For we know that the future is bestowed in them.
Maana tunajua ya kwamba hatima ya familia zetu iko ndani yao.
And Lord, we know if there's anything that the devil may target,
Na tunajua ya kwamba kama kuna kitu ambacho shetani huwa anatafuta ni watoto wetu.
then it is our children. Father, we declare that they are protected of you.
Natangaza ya kwamba wamelindwa na wewe.
Father, we declare that through them, oh my Father, you shall be glorified.
Najua ya kwamba kupitia ndani mwao wewe utatukuka.
Just have your way.
Pata tu njia yako.
Have your way, Father.
Pata tu njia yako.
Have your way, Jesus.
Pata njia yako.
Have your way in everything.
Pata njia yako ndani ya kila kitu.
For it's in Jesus' name that we pray and believe.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
And everybody say amen.
Na kila mtu aseme amen.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la nguvu sana iwapo tutatilia maanani. Ni neno ambalo litaweza kutimia katika maisha yetu iwapo tutakubaliana nalo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inanikumbusha siku ya Ijumaa tumekuwa na ibada ya mtandao, na kuna jambo ambalo tulikuwa tunajifunza hiyo siku kuhusu subira, sababu Ibrahimu baada ya Mungu kunena na yeye kuhusu wana wa Israeli kwenda utumwani kwa miaka 400, na imekuja ikatimia baada ya miaka 600 ndipo wametoka kule wakiwa wanaenda katika nchi ya Kanaani. That